Hapo kuna dharura, hakuna kipaumbele. Kama vifungu vinabadilika, vije vibadilike hapa kwenye dharura. Ile namba ya watoto kusogeleana vile kama kwenye mwendo kasi Dar es Salaam, hilo sio darasa. Darasa haliwezi kuwa na wanafunzi 160. Hiyo ni dharura. Ichukueni kidharura kwenda kuifanyia kazi kwenye utekelezaji.
Kabiliwa na changamoto ya madawati pamoja na uhaba wa vyumba vya madarasa kulingana na idadi ya wanafunzi wetu. Madawati tulionao ni 150 na watoto waliopo ni 881. Kwa hiyo tuna uhaba wa madawati 120. Na awali walimu watatu, lakini awali kuna mwalimu mmoja na shule ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la saba walimu 11. Kwa hiyo tuna upungufu wa walimu 7 kutoka darasa la kwanza mpaka la saba na tuna upungufu wa walimu wawili kwa darasa la awali.
Kwa kweli mimi kama mzazi nasikitika sana, mimi mwenyewe ikiwa mmoja wapo na mtoto wangu anasoma pale, mwanafunzi wa darasa la 3 anakaa chini, anatoka nyumbani kwangu msafi, lakini akirudi nyumbani muda kama huu anakuwa ni kachafuka kuanzia chini mpaka kichwani. Yaani kila siku anatakiwa ufue, kila siku kama hivi unavyoona sisi wenyewe maji kwanza hatuna. Maji tunanunua si dumu shilingi 500. Sasa kila siku una hela ya maji kwa ajili ya wanafunzi. Kwa kweli tunajisikia vibaya sana. Yaani kama vile tumesahaulika, kama vile tuko kisiwani.
Milioni 450 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati na kuondoa adha ya watoto kukaa chini. Kwa shule za msingi tumetenga milioni 100, 250, na sasa hivi tupo kwenye mawasiliano na chuo kikuu cha Sokoine SUA ambacho wana kiwanda cha utengenezaji wa furniture kwa ajili ya utengenezaji wa madawati kwa shule za msingi zaidi ya 6,000. Kwa hiyo tunategemea kwa mwaka huu wa fedha tutakuwa tumeondoa tatizo la watoto wetu kukaa chini, kwa maana tutakuwa na madawati ya kutosha.
Niache? Nisome. Niache? Nisome.